Nafikiri kuna kitu kizuri ambacho kipo baina ya Vodacom pamoja na bodi ya ligi kwa maana na klabu kwa ujumla.
Ndio,
Yapo makubaliano ambayo wao wamefikia katika swala hili, lakini kuna kitu amekizungumza juu ya masuala ya ligi yetu, ratiba labda kwa ujumla.
ndio, ndio.
Hiki ni kitu ambacho bodi ya ligi kwa nafasi yao pamoja na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja katika kuiendesha hii ligi yetu, wanatakiwa pia waangalie. Unajua hii ni brandi ambayo inatakiwa tuitunze, na moja kati ya sababu ni mfano, labda unaweza kutizama baadhi ya michezo watu kuchezeshwa muda wa kulazimishwa kwamba hizi klabu bwana lazima mcheze muda huu.
Mcheze saa 8, saa 8.
Hapana, ni lazima tutumie weledi, kwa sababu tayari tumeshaamua kuingia katika professionalism. Ni lazima tutunze professionalism. Hatutakiwi tutoe labda faida tu baadhi ya timu kwa sababu ya utashi. Tunaangalia sura ya kitaalam, labda mtu anacheza michezo ya kimataifa anatakiwa
Mtu mmoja ameniuliza mimi, ameniuliza hizi Simba na Yanga zishawahi kuchezeshwa saa 8
Ili wagundue nini?
ya
ili
Wagundue nini?
sasa una ya
sasa wakati wenzetu huko tunapowaiga walipoendelea, unaweza ukaona timu mechi za mapema, unaona Manchester akacheza
kote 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 kote
Mara kadhaa mbona unaangalia unaona Manchester sasa saa 8:30 kwetu ambako kwao saa 6
mapema na nini saa 6 ndio.
Inatokea. Ni ratiba ambayo inakuwa tayari ishapangwa kwa wao wenyewe pia wanakuwa wanapanga.
Kwa hiyo yani bodi unasema unataka kusema iangalie.
na washauri kama wanaona inafaa, ni lazima wasimame katika weledi ili kuitunza. Unajua ni ligi ambayo inakuwa ina mvuto, lakini moja kati ya sehemu ambayo tunakosea ni namna ya upangaji wetu wa ratiba, kwamba hatuziheshimu zile ratiba. Kuna msimu hapa Yanga ilisahuliwa katika upangaji wa ratiba wa ligi kuu Tanzania bara.
Kweli
Sasa hilo ni kosa
ndio akaulizwa mzee Mguto akasema ilikuwa bahati mbaya na nini.
bahati mbaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wao kama bodi ambayo kwa sasa tumepata udhamini mkubwa wa Azam ambao umekuwa ukitoa asilimia fulani ambayo ni nzuri.
Ndio. Haki za television ya.
Kwa hiyo ni nafasi yao wao kujaribu kuendana na yale mazingira. Na nafurahishwa namna ambavyo wanavyofanya kazi yao kwa upande wa digital katika baadhi ya mambo wanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni nafasi yao sasa kuondosha lawama katika upangaji wa ratiba. Tusipendelee mtu kwamba labda watu fulani wanatakiwa wafanyiwe kitu maalum. Kwa timu zote ni sawa. Kama Simba na Yanga zinatakiwa zicheze mchana, zicheze mchana. Kama zinatakiwa zicheze saa 1, zicheze saa 1. Kama ni saa 10, zicheze saa 10 ili kutengeneza ushindani wa haki kama walivyokuwa wenzetu.
Ila msimu huu malalamiko sio mengi sana ukilinganisha na misimu iliyopita.
Malalamiko yapo. Kuna mengine yanajitokeza, timu nyingine zinaogopa tu kusema kwamba ratiba inabadilishwa ndani ya muda mfupi.
Mm. Mm.
Wao si Simba au Yanga ambao wanaweza kutunishiana misuli na TFF na bodi ya ligi, lakini ukweli kwamba hizi timu ndogo zinasema, wanatueleza sisi kama wanahabari kuna baadhi ya vitu.
Yeah. Yeah. No.
Nafikiri bodi ya ligi kwa sababu ni wasikivu, wanatakiwa wajaribu kutengeneza mizani yao sawa sawa ili tuweze kupata brandi bora zaidi.
Yeah.
Mimi kinachonifurahisha ni kuona kwamba ligi yetu imekuwa na mvuto, kwamba mashabiki wengi wanajitokeza.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi yetu kuhakikisha kwamba ligi hii inakuwa bora zaidi.
Na uzuri pia hata Almas Kasongo pia amekuwa msikivu sana kwenye maoni ya watu ambao wanayatoa, ya msikivu sana.
Na ndio kwa maoni ya watu wanaotoa.